Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Mheshimiwa Naibu Waziri, katibu, wazee wetu na wizara kwa ujumla, wazazi wetu wa BASATA, tunawashukuru sana kwa sababu tumekiri makosa yetu, tumekosea, si binadamu, tumeumbwa na madhaifu. Mwenyezi Mungu ndani yetu katuwekea madhaifu, ndio maana tunakuwa tunakoseana, kuna kukosea. Pengine tulichokuwa tunakifanya sisi kwa tumekiona kwenye jicho lingine, sisi tulikuwa tunawasilisha jambo kwenye engo lingine, limeenda kuwa na tafsiri mbaya mbaya kubwa sana ambayo kidhati hatukufikiria kama itafikia kwenye nafasi hiyo. Binafsi kama ningekuwa najua itaenda kuwa na athari kubwa kiasi hicho, sidhani kama ningekubali video ishutiwe kwa namna ile. Kwa naomba radhi tena kwa viongozi wangu wa BASATA. Nashukuru pia kwa kupokea shauri zetu na kuomba na misamaha yetu wameipokea na kutupunguzia adhabu na kutufutia kifungo chetu cha miezi 3. Sasa hivi kimefutwa rasmi, ila tutalipa faini zile tulizoandikiwa. Kwa nashukuru sana pia, nawaomba radhi na mashabiki zangu, wananchi, wadau mbalimbali wa muziki wangu kwamba watusamee, vijana wao tuliteleza, si binadamu, tunahangaika kutaka kutengeneza kitu kizuri, lakini kwenye kutengeneza kitu kizuri tunateleza kibinadamu. Kwa hiyo tunaomba watusamee kama viongozi wetu walivyotusamee vijana wao, na sisi tunawaomba mashabiki zetu watusamee mno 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 mno, watusamee mashabiki zetu, wadau wetu, walezi mbalimbali ambao wanasupport muziki wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa video yetu hii. Kwa hiyo wametusamee kwa kutufungia. Kwa hiyo tumeruhusiwa kufanya kazi kuanzia leo hii na tutatakiwa tu tulipe zile fine.
Na kwa sasa tutarajie kwamba kazi zitakazofuata baada ya hapa hazitakuwa na
Hazitakuwa na madhara kabisa kabisa. Na pia nimepewa mwongozo, ogopa sana, nimepewa mwongozo vitabu viwili. Yaani kuonesha Mbosso wewe unatakiwa ukavisome sana wewe.
maanisha.
Kwa maana tunamaanisha kabisa, tunakumaanishia kwamba ukasome kwa umakini bwana Mbosso. Kwa hiyo nimepewa viwili, kwa nitaenda kuvisoma vizuri na nitahakikisha na kuwa balozi mzuri wa wenzangu na wasanii wenzangu kwenye kuhakikisha tunafanya sanaa na muziki wetu kwenye njia stahiki kabisa pasi na kuvunja sheria. Kwa hiyo nawashukuru sana na napenda kuwajulisha tu mashabiki, wadau na wote ambao walikuwa na support au wanatusupport muziki wetu kwamba vijana wenu tutaendelea na kazi kama kawaida. Nafikiri kazi iendelee.